Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ukisikia hii sauti jua kabisa Middle Simba yuko hewani muda huu, na mwambie rafiki yako kwamba nimekuja hapa kukupa uchambuzi wa kina ulioshiba kuhusu tuzo za African Music Magazine Awards maarufu kama Afrimma, ambao wametoa orodha ya wasanii ambao watashindania au wanashindania kuanzia muda huu kwenye vipengele mbalimbali katika tuzo hizo. Wametoa zile nominees za mwaka 2020 katika tuzo hizo, so unaweza kumpigia kura msanii ambaye unaona anastahili kushinda katika website yao ya afrima.com, www.afrima.com. Jamani, hii ni Afrimma ile yenye double M, that's why tunaita ni African Music Magazine Awards, sio All Africa Music Awards. Hii ni Afrimma ile ambayo waga inatolewa kule nchini Marekani. Ile ya nchini Nigeria ndo waga ina single M, lakini hii inayotolewa huko nchini Marekani waga ina double M, ni African Music Magazine Awards. Inabidi ujue kutofautisha. Sasa kabla sija kusomea wasanii ambao wamechaguliwa kushiriki au kushindania katika tuzo hizo, kwanza kabisa naomba nikuambie vigezo ambavyo huwa vinatumika kumpata mshindi katika vipengele mbalimbali kwenye tuzo mbalimbali. Tukianza na tuzo za Grammy ambazo ni tuzo kubwa sana duniani kote right now. Wao mara nyingi huwa wanaangalia kura za wale music industry expert duniani kote, wale wabobezi au wataalam wa mambo ya muziki, sasa wale ma professional artists, producers, ma engineers, songwriters na wengine ambao wao unawafahamu ambao wana utaalamu na muziki. So wao mara nyingi huwa waangalii kura za mashabiki, asilimia kubwa waga wanaangalia kura za wale music industry expert, wale wataalam au wabobezi wa muziki. So ukienda kule ukimpigia kura msanii ambaye unataka ashinde, jua kabisa hata kama msanii wako akiwa na kura nyingi sana, lakini wale wabobezi wa mziki wakija wakaangalia wakaona huyu astahili kushinda, basi wanamtoa, alafu wao ndo wataamua ni nani anatakiwa ashinde. Lakini tofauti na BET, ndugu zetu wa BET, BET wao wana kitu kimoja kinaitwa BET Awards Voting Academy. Wao wana hicho kitu kinachoitwa BET Awards Voting Academy. Wako very professional. Wao wapige tu kura, wana hicho kitu kinachoitwa BET Awards Voting Academy. Hapo bana, kila mtu anaruhusiwa kuwa ndani ya hiyo academy, lakini kama utafuzu kwenye maswali yao ambayo watakuuliza, so utaingia kwenye hiyo academy na utaruhusiwa kupiga kura au kura yako itahesabika. Kwa yule msanii ambaye unampenda na unatamani ashinde, basi ukimpigia kura, kura yako itahesabika. Kuna maswali watakuuliza katika website yao, na ukiyapatia yote au ukipatia asilimia kubwa ya maswali ambayo watakuuliza, wataona kabisa wewe unauelewa na muziki, so watakuingiza kwenye hiyo academy yao na utaruhusiwa kupiga kura au kura yako sasa itahesabika. So BET wao wana hiyo BET Awards Voting Academy, na kila shabiki anaruhusiwa kuwemo ndani ya hiyo academy kama tu utakuwa na uelewa wa vile vitu ambavyo wao wanaona unastahili kuwa navyo. So sio kila mtu kura yake itahesabika ukimpigia msanii wako ambaye unahisi au unatamani ashinde kwenye tuzo za BET. Wao wana hicho kitu kinachoitwa BET Awards Voting Academy. Tuzo nyingine kama Afrimma, I mean All Africa Music Awards au African Music Magazine Awards, inabidi tujue kutofautisha jamani. All Africa Music Awards waga inakuwa na single M, ni ile Afrimma ambayo huwa inatolewa kule nchini Nigeria, lakini yenye double M ndo hii ambayo tunaizungumzia muda huu. Hawa mara nyingi waga wanaangalia mashabiki ambao wanampigia kura msanii wao, waga wanaangalia public votes za wewe ambaye unampigia kura msanii wako. Lakini pia hawaishi hapo, wanaangalia watu ambao wanapatikana katika media kwa ujumla, wanaangalia wale music industry expert au professionals, wanaangalia watu ambao wamebobea kwenye masuala ya muziki. So kuna asilimia kubwa wanawapa nyie ambao mnapiga kura, na kuna asilimia fulani wanawapa wale wabobezi wa mambo au maswala ya muziki. Hiyo ni kwa ndugu zetu wa All Africa Music Awards, lakini pia na imani hata wa African Music Magazine Awards au Afrimma yenye double M wanawapa nafasi kubwa sana wapiga kura, that's why wanakuhamasisha upige kura, lakini pia wanawapa asilimia kadhaa wale wataalam au wabobezi wa maswala ya muziki, kujua huyu kweli anastahili kushinda au huyu hastahili kushinda. Lakini kuna ndugu zetu wa MTV EMA, wao wanakupa wewe nguvu kubwa za kumpigia kura Msanii ambaye unahisi au unatamani ashinde. So ukimpigia kura, kura yako ndo ushindi wake. Asilimia kubwa wanakupa wewe kuamua nani ashinde. Ni kama ilivyo kwa hizi tuzo za Afrimma na tuzo nyingine kadha wa kadha. Jamani, sasa naomba nikakusomee majina ya wasanii ambao wamechaguliwa kushiriki au kushindania kwenye hizo tuzo za Afrimma. Nilikuwa nahitaji kujuza tu uone kama kura yako ina uthamani katika tuzo hizi au la. So kura yako ina uthamani kwa asilimia kubwa wanaangalia public votes ambayo ni kura yako wewe ambayo unapiga. That's why ukienda pale kupiga kura ni rahisi sana. So mpigie kura msanii ambaye unampenda na unatamani kuona anashinda kwenye tuzo hizi. Nimekuambia kwamba sio asilimia zote unaamua wewe, ni asilimia kadhaa, na wale ma professionals au ma music industry experts, wale wabobezi kwenye masuala ya muziki wana asilimia yao, au nyie mnapenda kuwaita majaji, mnawachukulia kama majaji. Kwenye tuzo hizi za Afrimma, msanii ambaye ameongoza kutajwa kwenye nomination nyingi ni Burna Boy. Ukijaribu kuangalia hapa ana nominations kama 7 hivi. Alafu anafuata Diamond Platnumz although kutoka hapa East Africa ana nominations kama 6. Ukianza kuangalia Burna Boy ana Best Male West Africa, ana nominations nyingine kadha wa kadha. Tuangalie msanii bora kule West Africa. Naona hapa kuna msanii kama Davido kutoka nchini Nigeria. Tutaja baadhi ya wasanii jamani kutokana na muda. So tunaye Davido kutoka nchini Nigeria, tunaye Kidi kutoka nchini Ghana, tunaye Burna Boy kutoka nchini Nigeria, tunaye Rema kutoka nchini Nigeria, lakini tunaye Fireboy kutoka nchini Nigeria na wasanii wengine kadha wa kadha. So Wizkid hayupo, na wasanii wengine ambao ulihisi watakuwepo hapa. Kura yako itaenda kwa nani? Piga kura yako alafu tujue hiyo tuzo inaenda kwa nani. Lakini ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka hapa, upinzani mkubwa uko kwa Burna Boy, uko kwa Fireboy pia, kozi ameachia maalbum kama yote na anafanya vizuri pia. Kuna Rema pia na upinzani mkubwa, lakini pia Davido. So upinzani mkubwa uko kwa wasanii hao wanne kutoka huko nchini Nigeria. Lakini pia tunaye msanii wa kike bora kule West Africa, mwanamama au mwanadada Tiwa Savage, tunaye Yemi Alade, tunaye Teni, tunaye Simi. Simi hii tuzo anaweza kuichukua, amefanya makubwa sana mwaka huu, lakini pia mwaka 2019 amefanya mambo makubwa kweli kweli, ameachia hits back to back. So Simi, kwa jinsi ninavyoona, tukianza na Tiwa Savage ameachia albamu yake ya Celia mwaka huu, muda si mrefu, so haijafanya vizuri kihivyo, na hizi tuzo zinatolewa mwezi Novemba. So ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka, Simi ana nafasi kubwa, ameachia mangoma na mahits kadha wa kadha. Nadhani kwa wale wafuatilia muziki wanafahamu vizuri balaa lake. So Simi nampa nafasi kubwa ya kushinda hiyo tuzo ya Best Female West Africa, lakini ile ya msanii bora wa kiume West Africa kule huwezi ukaiamua. Lakini pia tunayo ya msanii bora hapa East Africa, tunaye Eddy Kenzo kutoka nchini Uganda, tunaye Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania, tunaye Harmonize kutoka nchini Tanzania, The Ben kutoka nchini Rwanda, Khaligraph Jones kutoka nchini Kenya, tunaye Mbosso Khan kutoka nchini Tanzania, lakini pia tunaye Rayvanny Vanny Boy kutoka nchini Tanzania, Alikiba kutoka nchini Tanzania, pamoja na Otile Brown kutoka nchini Kenya. Hapa ni pagumu, huwezi ukasema nani anashinda. Tusubirie tuone msanii gani ataibuka mshindi, lakini mpigie kura msanii wako as more as you can ili aweze kushinda kwenye tuzo hizo za Afrimma. Lakini pia tunaye msanii wa kike bora hapa East Africa. Tuna Nadia Mukami kutoka nchini Kenya, tuna Vimka kutoka nchini Uganda, tunaye Zuchu Chodhe kutoka nchini Tanzania, msanii mpya kabisa, alafu yumo kwenye orodha ya wasanii bora wa kike hapa East Africa. Sio mchezo. Hongera sana au hongereni sana WCB Wasafi. Jamani, hii ndiyo maana ya promotion kwa msanii na kumfanya msanii awe mkubwa. Tunaona hapa tungemuona msanii kama Ibra pia akiwa kwenye kinyang'anyiro cha msanii bora East Africa, ingependeza kweli kweli, lakini inaonekana promo yake haikutosha na hajaweza kabisa kuingia kwenye nominations yoyote ile kwenye tuzo hizi. Tunaye Maua Sama kutoka nchini Tanzania, Rosa Ree kutoka nchini Tanzania, Kothe kutoka nchini Kenya, Nandy kutoka nchini Tanzania, tunaye Sheebah Karungi kutoka nchini Uganda, Fenajitu kutoka nchini Kenya, lakini pia Tanasha Donna kutoka nchini Tanzania. Jamani, nikijaribu kuangalia kwa haraka haraka hapa, Zuchu ana nafasi kubwa, lakini pia Nandy ana nafasi kubwa. So wasanii hao wawili nawapa 50-50. Sijasema hao wengine hawastahili kushinda, hapana, lakini ukijaribu kutazama tu, unajua mimi ni music expert, so ni mtaalam, ni mbobezi wa masuala ya muziki. Msanii ambaye amefanya vizuri hapa East Africa kwa mwaka huu ni Zuchu, lakini pia Nandy amefanya makubwa, Kote hapana, labda Nadia Mukami au Sheebah Karungi kutoka nchini Uganda. Lakini tunayo ya Best Male Central Africa, ndugu zetu wa kule nchini Kongo, Fally Ipupa yupo kwenye kinyang'anyiro, lakini pia tunaye Innoss'B kutoka huko nchini Kongo pia yuko kwenye kinyang'anyiro. Innoss'B anaweza kushinda tuzo hii, nampa nafasi kubwa sana ya kushinda. Twende kwenye Best African Group, group bora barani Afrika. Tunao Sauti Sol kutoka nchini Kenya, wanatuwakilisha vizuri hapa East Africa, lakini pia tunao Navy Kenzo kutoka nchini Tanzania, wanatuwakilisha vizuri wana East Africa. Jamani, twende sasa kwenye tuzo au categories za kibabe. Tunaanza na hii Crossing Boundaries with Music Awards. Hapa yupo BURNA Boy, yupo Aya Nakamura, yupo Davido, yupo Mr Eazi, yupo French Montana na wasanii wengine kadha wa kadha. BURNA Boy anaweza kuchukua hii tuzo ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka. Lakini pia tunaye msanii bora chipkizi, yupo Zuchu. Jamani, hapo kura zote ziende kwa Zuchu, ndio msanii pekee kutoka hapa East Africa ambaye anawania kipengele hicho na ana nafasi kubwa sana kuchukua kwa sababu amefanya makubwa sana kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa barani Afrika. Tunaye Artist of the Year, msanii bora wa mwaka. Hiki ndio huwa kama kipengele kikubwa sana kwenye kila tuzo inayotolewa hapa barani Afrika. So Artist of the Year, msanii bora wa mwaka kwenye tuzo hizo za Afrimma. Tunaye BURNA Boy kutoka nchini Nigeria, tunaye Fally Ipupa kutoka nchini Congo, tunaye Davido kutoka nchini Nigeria, tunaye Diamond Platnumz kutoka nchini Tanzania, tunaye Sho Madjozi kutoka nchini South Africa, tunaye Wizkid kutoka nchini Nigeria, lakini pia tunaye Tiwa Savage kutoka nchini Nigeria, Tufan Togo, Master KG. Hapa ni pagumu jamani. Kuna huyo mnyama anaitwa Master KG, ana mzigo wake mmoja unaitwa Jerusalema. Sio mchezo. Lakini hapa upinzani pia ni mkubwa, hatuwezi tukatabiri kwamba nani atashinda. Diamond Platnumz ana nafasi kubwa ya kushinda. BURNA Boy pia, as you know, Wizkid, Tiwa Savage, Master KG pia amefanya makubwa sana mwaka huo. So Diamond Platnumz yuko hapo, mpigie kura as more as you can aweze kushinda au aweze kuibuka kidedea katika kipengele hicho. Lakini tunacho kipengele ambacho sidhani kama kina mpingamizi hapa cha Best Live Act, mtumbuizaji bora au mnyama ambaye akiwa kwenye stage basi anafanya balaa. Tunaye Mr Flavour kutoka nchini Nigeria, tunao Sauti Sol kutoka nchini Kenya, tunaye Stonebwoy kutoka nchini Ghana, tunaye Yemi Alade kutoka nchini Nigeria, BURNA Boy Nigeria, Diamond Platnumz Tanzania, Fally Ipupa Congo. Jamani, hiyo tuzo ni ya Diamond Platnumz. Wakimnyima hapo mpige kura, lakini wakimnyima hapo kutakuwa kuna mkono wa mtu. Lakini pia tunacho kipengele kingine muhimu cha best collaboration au collaboration bora ya mwaka, collab bora ya mwaka. Tunayo Jerusalema Remix kutoka kwa Master KG featuring BURNA Boy. Tunaye Sponono ya kwake Kabza featuring Wizkid pamoja na BURNA Boy. Tunayo pia Innoss'B featuring Diamond Platnumz Yope Remix. Ipige kura iweze kuibuka kidedea katika kipengele hicho cha best collaboration. Yope Remix, Yope mape. Lakini pia tunayo Song of the Year, wimbo bora wa mwaka. Tuna Suzana kutoka kwa Sauti Sol, kuna Woman kutoka kwa Rema, Master KG anakuambia Jerusalema. And sasa hivi ukioka na ujamaa kama wimbo bora wa mwaka, jua umeungua. Lakini pia tunayo Jeje kutoka kwa Diamond Platnumz na nyimbo nyingine kadha wa kadha. So Jeje inaweza kachukua, lakini pia Jerusalema inaweza kuchukua pia. Director Kenny ameweza kuingia kwenye Best Video Director of the Year kutoka pale Zoom Extra. Hongera sana Director Kenny. Lakini tuna kipengele kingine cha Afrimma Video of the Year, Afrimma Video ya mwaka. Diamond Platnumz, Jeje pia imo katikati. Sio mchezo. Sauti Sol, Suzana, sio mchezo. Simi pia yupo hapo, Master KG, Jerusalema, kuna Wonderful ya BURNA Boy, Jeje inaweza ikachukua bana. Jeje ni video kali sana. Lakini pia nahisi nominations zimeisha zile za wasanii ambao tulikuwa tunazitaka. Ukijaribu kuangalia hapo Diamond Platnumz ana nominations kama moja, mbili, anayo ya tatu, anayo ya nne, anayo ya tano, anayo ya tano, alafu sita.
So anazo 6, alafu Burna Boy anazo 7. Lakini Harmonize anayo moja tu, Rayvanny anayo moja. So Diamond Platnumz ametuwakilisha vizuri kabisa wana East Africa na ndiye msanii ambaye ana nominations nyingi kwenye tuzo hizo kutoka hapa East Africa. Mpigie kura msanii ambaye unatamani ashinde kwenye tuzo hizo, mpigie kura as more as you can. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.